Nini kiasi
Ndugu zangu, leo tumebahatika kuweza kuwatembelea ndugu zetu Wahadzabe.
Nanaze ntole koda fa. Na ntole.
Leo tupo hapa katika koo ya Wahadzabe.
Na.
Madhumuni makubwa yaliyotuleta leo hapa kama timu ya Mkalimalela Herbalist Clinic ni mambo mawili makuu. Jambo la kwanza ni kuja kuwafariji na kuwapongeza Waafrika wenzetu wa asili kabisa kutoka enzi na enzi za mababu zetu walioitunza tamaduni yetu ya Kiafrika kwa muda mrefu na kuweza kuiheshimisha katika upande wa mataifa mbalimbali duniani. Tukaona hapana, leo kuna kila sababu ya kuweza kuwatembelea kwa lengo la kuweza kuwapongeza, lakini pia kuwatia moyo kwamba sisi ndugu zao bado tupo, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutaendelea kuwatembelea na kuwatembelea na kuwatembelea.
Akwisi agoba.
Kwa hivyo, na hii ndo tamaduni pekee iliyobaki yenye nguvu ulimwenguni ambayo haitaki kuweza kupoteza tamaduni ya Mwafrika. Kwa hivyo kiukweli ni mfano wa kuigwa duniani, na ndipo ambapo leo tunaona hata wenzetu wazungu wanatoka katika nchi zao huko kuja moja kwa moja kutembelea katika upande wa kambi hii. Wanajifunza mengi lakini na wao. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe na niwape hongera sana kwa kazi mnayoifanya.
Akwisi agoba.
Mmekwenda viral sana huko duniani, hali iliyopelekea hata wenzetu wenye mataifa wa mataifa mbalimbali kuweza kusogea eneo hili la Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwa pamoja na sisi. Niwaombe tu kitu kimoja, kwa sababu tumekuwa tukiona mitandaoni huko wenzetu wazungu wakija kututembelea wamekuwa wakija na vitu mbalimbali ikiwemo vyakula, vitu mbalimbali. Tusikatae, kama ni nguo wameleta tupokee tuvae, lakini haya mambo mengine haya, mfano vyakula, sijui mafuta manini, kwa kweli si shauri, kwa sababu ni kwenda kuipoteza tamaduni yetu, ni kwenda kuipoteza tamaduni yetu. Kivutio chetu kikubwa ni kile ambacho sisi tunakiona kwamba tunakula vyakula vya asili, tunakula matunda, tunaenda tunawinda. Hicho ndio kivutio kikubwa hata wao ambacho kimewafanya leo waweze kufika hapa. Sasa wanapofika wakiwa na zile kacha zao, vile vitu vyao vingine, vyakula, mwisho wa siku wanaenda kuiua hii tamaduni. Kwa hiyo tusiwe wepesi wa kuweza kupokea. Mimi nazungumza hivyo, mnaweza mkajiuliza kwamba ni nani? Mimi ni daktari wa tiba za asili. Ni daktari wa tiba za asili Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nathamini sana tamaduni za Kiafrika, nazithamini sana mpaka kufikia hatua ya kuweza kuandaa au kuorganize kitu kinachoitwa Mzimu wa Afrika, ambapo mzimu huo makabila mbalimbali ya mataifa mbalimbali ya bara la Afrika wamekuwa wakifika pale kwa ajili ya kuweza kufanya matambiko kwa mila na desturi. Yote hiyo ni kwa sababu tu tunathamini mchango mkubwa wa makabila yetu, lakini wa tamaduni zetu pia. Kwa hiyo niwaombe tusiwe wepesi wa kuweza kupokea tukiletewa vitu haswa hivi vyenye chemical vinaenda kutuua mapema sana. Hivi vitu vyenye chemical hivi, si soda na nini na nini, vitu kama hivyo. Nguo tukiletewa tupokee kwa sababu ni mavazi. Mmenielewa ndugu zanguni? Nazungumza hivyo kama Waafrika wenzangu. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kuweza kupokea, lakini kuna vingine hatutakiwi kupokea kwa sababu vinatutoa kabisa kwenye dira. Sasa hivi tumefika mbali sana. Nyinyi mnaweza mkawa mnajiona mko hapa, mkahisi ni hapa hapa, lakini ulimwengu mzima umewatambua kupitia media. Mpaka hao watu weupe wanafika huku wamewatambua kupitia nini? Media. Kwa hiyo kimsingi inabidi tuendelee kuweza kudumisha na kuhifadhi tamaduni zetu, haswa katika upande wa matumizi ya vyakula vyetu vya asili pamoja na mavazi yetu ya asili. Hilo ndio linalowaomba. Lakini jambo la pili ambalo limenileta mimi huku leo kama daktari, ikumbukwe tumekuwa na magonjwa mengi sana ambayo yanaendelea kuzalikana kila siku. Na mimi ni daktari mtafiti.
Katika tafiti zangu nazifanya kwa watu, tafiti zangu nazifanya kwa binadamu, lakini tafiti zangu pia nazifanya katika upande wa wanyama na ndege. Nikizungumzia tafiti kuzifanya kwa mfumo wa kibinadamu kama hivi, napopata bahati ya kuwatembelea kama hivi, nitakwenda porini na ninyi, tutakwenda kuangalia miti ambayo inawawezesha nyinyi kuweza kupona magonjwa mbalimbali bila kwenda hospitalini, kwa sababu hawa ni wazee wetu ambao wamekuwa kwa kutumia mizizi, kujitibu kutumia mizizi, mpaka hata vyakula pia. Umenielewa? Tofauti na hawa ambao wanazaliwa sasa hivi, hao wanajua ugali, wanajua chai, lakini hawa wamekuwa kwenye mizizi kama chakula, lakini kwenye mizizi kama tiba. Kwa hiyo kufika kwetu huku kama madaktari ni kwenda kuangalia mti gani mnautumia kwenye kutibu homa, mti gani mnautumia kwenye kutibu mvurugiko wa tumbo, mti gani mnautumia kichwa kikiuma unatafuna mti gani, mti gani unautumia kwenye kutibu nguvu za kiume. Hizo ndo tunaita tafiti. Na kumekuwa na maradhi mengi sasa hivi ambayo yanaibuka huko, tunaona wenzetu wazungu wanatuandaa kwamba jamani, ifikapo 2025 labda kutakuwa na gonjwa fulani. Ni swali la kujiuliza, wao wana mawasiliano na Mungu? Ina maana tafsiri yake automatic ni maradhi ambayo pengine wanayaandaa wenyewe ili waje watuuzie dawa.
Hamuna.
Lakini sisi madaktari sasa, wakati viongozi wetu wa kimataifa, nikiwa na maana kwamba marais wa Afrika wanapambana kuhakikisha kwamba wanatokomeza itikadi za kigeni katika upande wa kuweza kuhujumu Afrika yetu, na sisi madaktari tumejikita katika upande wa kufanya tafiti kuhakikisha kwamba tunaangamiza maradhi yanayotengenezwa na wao.
Ai.
Sijui mmenielewa vizuri?
Tumekuelewa.
Kwa hiyo kazi yetu sisi madaktari wa tiba asili ni kuendelea kufanya tafiti, miti gani inatibu maradhi gani, kwa ajili ya kuweza kukomesha maktaba zao zinazoandaa hayo maradhi na kutuletea sisi. Na ndipo ambapo mnavyotuona hivi. Tumefika hapa, kesho asubuhi pia tutakuwa na nyinyi hapa katika upande wa kuweza kuangalia mti gani unatibu nini. Baada ya hapo basi tutaweza kuvuna hizo miti au hizo dawa tutazivuna, na majaribio ya awali mara nyingi huwa tunayafanya kupitia wanyama. Akiugua kama ni mbuzi tunampa, tunaangalia itamtibu kwa wakati gani. Kama ni ndege ameugua, labda pengine kuku, tunampa ile dawa, tunaona huyo kuku atapona kwa wakati gani. Umenielewa vizuri?
Tumeshakuelewa.
Kwa kimsingi maradhi yanayokuja sasa hivi ni maradhi makubwa, na ni maradhi ambayo yana uwezo wa kuua ndani ya dakika 45 mtu unapoteza, yaani linakupata hilo lazi ndani ya dakika 45 unaondoka duniani.
Hata endo vashite akasika.
Kwa hiyo kazi yetu sisi kama watafiti ni kuhakikisha kwamba tunapata miti ya asili yenye uwezo wa kuweza kukabiliana na maradhi hayo ambayo pengine yanatengenezwa na wao, kwa sababu siwezi kusema kwamba pengine yanatengenezwa na Mwenyezi Mungu, hapana. Na hata kama ni Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu huyo leo katupa miti ambayo tunatakiwa kuweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kujipona, si ndio?
Pona.
Kwa hiyo kimsingi mimi nitakachowaomba ni ushirikiano wenu tu, sawa?
Kwa sasa hivi nikikuonyeshea dawa moja na ukaifanyia jaribio itakuwaje?
Tukaifanyia majaribio. Ndio maana tuko hapa kwamba tukishaingia porini tunajua kwamba ni mizizi, majani au magome, tunaivuna kwa ajili ya kwenda kuifanyia majaribio. Ndio tafiti zenyewe ambazo zinafanyaje? Kwa sababu ikumbuke hata kwenye hii miti kuna miti ambayo mtu akitumia, naam, kuna majani na mizizi.
Kwa sababu kuna jani na zizi
Ikumbukwe kwenye miti hii kuna miti sumu na miti tiba.
na magome yake.
Miti sumu ambayo unaweza ukala mtu ukafa. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima kufanya tafiti kupitia wanyama na ndege.
Miti hiyo na miti hiyo.
Umenielewa?
Kwa sababu tukienda
Mti hauna cha kutupa. Ukizungumzia majani ni tiba, magome ni tiba, mizizi ni tiba, matunda ni tiba,
Mzizi.
vyote.
Mzizi kesho tunakutolea.
Kwa hiyo kimsingi ndugu zangu,
sasa, wewe sema ndio hiyo jibu, ndio kuna miti ambayo ni tofauti, unaweza ukala tu ukafa saa hiyo.
siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tumekuja kwa kazi mbili, kwanza kuwapongeza kama nilivyotangulia kuzungumza, lakini pia kufanya tafiti. Hawa wamekuwa vipi mpaka wanafikia hivi leo?
Katika hali ya kawaida, kwa mimi au mtu mwingine yoyote katika timu tuliyokuja akisema kuweza kutumia dawa, I mean kutumia chakula ambacho wewe leo umetumia, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuugua sana. Kwa nini? Kwa sababu seli zake zinakuwa hazijazoea mazingira hayo. Tunaona mnatoa mnyama, mfano hivyo mmetoa wanyama porini, mkifika hapa mnachuna kisha mnakula, sawa? Lakini leo akija kula huyu, pengine tukamzika, hata kama asife basi atapata changamoto kubwa za kimaradhi. Kwa sababu gani? Mwili wake kwa 60% umetawaliwa na acid.
Sasa nikuambia upenzi wa Mungu. Kweli wewe nisikilize wewe nani dokta wangu wewe. Japokuwa nimekupa hata mitishamba hiyo, walionifundisha ni hao wazee. Sasa huyu kaoa binti, miaka yake sijui ni 20, sijui ni ngapi. Mimi sijasoma. Sasa yes, kaoa binti. Binti mwenyewe sasa hataki kufika kwenye ile ngome ya wazee hao. Unaona, unakuja kupata kichaa hivi hivi, unawasha tochi hivi kwa nani, kwenye ngome ya wazee. Wazee si watakuja kukufanya vibaya. Utaenda kuwinda nini tena hata kesho? Hamna mnyama utaka kuja kupata, hata kama una mtoto huwezi kumlisha. Sasa huyu kijana huyu ndio anasema kwamba hivi ushirikiano hakuna. Sisi hapa kwenye hii nani kambi tuliotokea pale kwenye ile mapango ile, wakisikia ngoma wanateremka hapa, na sisi tukisikia ngoma tunaenda pale, tukisikia ngoma pale tunaenda pale, ili tuombe nini? Watoto wetu waje wakule na wake zetu waje wafanyaje, washibe, alafu tuzane vizuri na watoto wasome vizuri. Wengine wameshachukuliwa kwenda shuleni juzi juzi tu wameshachukuliwa.
Wamechukuliwa na nani kwenda shule?
Ni serikali.
Mwalimu Mosha,
Na serikali.
Mwalimu Mosha anayewasomesha Indamaka
Angalia, hatuna hata watoto hapa kama unawaona kule Ndamaka kule kwenye ile mlima ile ya kule, unaona
kule
Sawa sawa.
wako kule, unaona. Sasa wakitokea kule watakuja kutupa elimu kama wewe dokta unavyotupa elimu vizuri. Dokta, tena tunakushukuru vibaya sana, tunakupendea maisha mema.
Sawa, basi mimi nishukuru kwa muda wenu, nishukuru kwa muda wenu. Tutaonana kwenye kipindi kingine na maswali. Maswali yako mengi. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda tutaendelea kuwa tunaelimishana.
Kuna swali moja alafu nataka nikupe nani dawa moja bado hujaichukua. Kuna angalia, kuna wewe si dokta, kuna hii nani mguu yako sasa hivi umevua viatu. Kuna dawa moja ambayo inaitwaga karengei.
Karenge i.
Karengei. Unakuja kupasha, unapasha tu hapa hii mguu yako ya kupoza. Kama kuna mgonjwa hata nani kisemsi, hata mimi nikipelekwa niletee hiyo kitu nje nikanyagie tu hivi, ukichoma kwenye moto. Mimi nimeshatoka hospitali hiyo, mimi sihudumiwi tena.
Sijakuelewa. Hebu elewesha vizuri.
Igwaikote
Unasema mualoe vera. Ambao
Ndio ni yenyewe.
Sijui ni nini karengei kwa Kiadhabe.
hiyo karende hii
ndio hiyo tusuwe
Ni hiyo.
ukiuchemsha kwenye moto
yaitaka utoteka niyo
Ukichoma tu hivi kwenye moto itoe maji maji, unakuja kukanyagia hivi. Si unaona matawi yake ni makubwa makubwa hivi.
aku amatina meham
mapana.
Unakuja kukanyagia tu hivi. Yaani yule mguu wako ambao unakuja kupoza umeshapona.
ngitaya gwakanasi soshai.
Ndio
Kupooza ni nini? Stroke ndio hiyo stroke.
stroke ile mguu haufanyi haufanyi kazi yani.
Kwa mfano mguu wako umekuja kupoza, haufanyi kazi, unakuja ukanyagia tu hivi.
Hapo anazungumzia tiba ya aloe vera, ile aloe vera pori
Boko wako.
Kwa hiyo unaifanya mara ngapi hiyo? Unamfanyia mara ngapi? Mfano na mgonjwa wako sasa kapooza, anakanyaga mara ngapi?
Sasa sipaka ije ipoe tu, ikishakuja kupoa tu tayari umeshapona.
kwa ya moto.
Yaani hiyo ni ya moto unaikanyaga, ikishapoa unatoa.
Unakuja kuweka kwenye moto, ikiwaka nani moto hivi, kitoa ile maji maji yake, kanyagia hivi. Na ukiwa una nyongo sana sana, kama tumbo sana sana inakusumbua, kunywa hiyo, unaenda kuharisha.
Kaka
Sijui.
Hapa hapo bado mimi niko hapo kwenye stroke, yani kwenye mguu wako kupooza. Unamfanyia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, au ni mara moja tu hiyo ukifanya basi?
Ni mara moja.
Kwa hiyo kama ni mguu unapona hapo.
Kama ni mkono unapona hapo hapo, unaenda kupasha pale pale.
Ila ukikanyaga umekanyaga.
Kwa mkono unaweka mkono. Kwa mguu unakanyaga mguu.
Unaweka hivi mkono. Mguu unakanyaga mguu.
Wewe ukikanyaga kama ni ya moto, subiria tu mpaka ipoe hivyo hivyo, imeshaikanyaga usiponye
Maji ikishaingia tu hiyo inakamata hiyo mishipa yako.
mpaka ikishapoa, hamna kitu tena.
Binadamu ana ngozi ngapi? Si ana ngozi 7. Sasa si nimeshamaliza hivyo dokta, kama ukiwa dokta, binadamu ana ngozi ngapi? 7.
Nimeshakuelewa vizuri.
Sasa.
Basi asante sana kwa elimu.
Tashiami.
Asante sana kwa elimu kwenye hiyo.
Nako na kama hicho.
Wakati tumetokuita.
Naona hata.